Wakenya, niwaulize, Zuchu aliwafanyia nini? Zuchu. Nakwambia today I've just been laughing on the internet. Nimetoka kwa Kericho MP. Eh? Did you guys knew? We didn't knew. We didn't knew. Finished me. Nyinyi mnachagua huyo ni MCA ama ni nini? What are those? We didn't knew. Nimetoka huko kidogo kidogo nasikia microphone. Usijali, nimekuja na microphone yangu. Sisi watu wanabeba microphone. Wait. Hapo kwa microphone kidogo kidogo, I parked my car over there, you came and parked your car here. Eh? Respect. Like we care about respect. Like we care if you're old. Gen Z, like we care if you're old or young. Guys, Subaru ikinikujia. Eh? Subaru ikinikujia, make sure mamangu amepata 2 million. Na to be honest, ebu acha ni hiyo story na Zuchu. Zuchu amewaduia.
Kenyans, shoe shooters of Africa, depression givers, ugali eaters of Africa, calm down. Calm down, we don't do. Ha! Clear, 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 clear. Omo, you people in Kenya, you guys are wicked. How can somebody come into your stadium and is performing? Not just performing, but also crying about what Amanda have done to her marriage and her relationship. Instead of you people to sympathize with her, you people start singing your national anthem. A global star from Tanzania is singing and performation that she had to plan for months. You people rule it. Kenyans, Kenyans. It is after yesterday that I noticed it is not good in this life to pick a fight with people that actually feed you. Some of you people don't know this. Kenyans are one of the biggest customers of Zuchu's music. Let me not say one of the, they are the biggest customers of Zuchu's music. The biggest. All Zuchu trending songs trended in Kenya first before started trending in Tanzania. Even this her song, Amanda. Amanda trended because Kenyans vibe to it. And the thing that is pissing me off is Kenyans, you people are supposed to sympathize with this girl even when she started crying about what Amanda did to her marriage now. Huh? This girl had to be escorted out of the field. She had to be escorted with a lot of security. I even heard that somebody threw a shoe at her. Luckily, the shoe missed. Luckily. Oh, maybe, sorry, I heard that a shoe was flying in the air and it missed her. Let me put it like that. Let me not accuse somebody. Kenyans. Kenyans. Look at my face. I beg you in the name of God. Calm down. Before I go, guys, I have a 6-up battle today, Sunday the 31st. It's going to be 12 midnight Kenyan time, 11 p.m. South African time, 11 p.m. Zambia time, 5 p.m. EST time, and 10 p.m. Nigeria time. Please, I beg you, and I beg you, and I beg you. If you can make it, I'll be very, very happy. If you don't have coins, come and double tap on the screen, please. Double tapping on the screen also boosts the scores, okay? Don't forget to like and share. And love.
Tumeanza kuona mtiririko, mienendo kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Jenza, Jenzedi, Eh?
Gen Z. Gen Z.
Jenzedi, Kenzedi, ambao wanakuja kuvuruga amani yetu.
Gen Z. Gen Z.
Nipe glosi, nirambishe glosi, nirambishe glosi. Lipi ya juu? Lipi ya chini? Nashukuru. Tena tena glosi, glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda, basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
One time.
Eh?
One time.
We mtamu.
One time.
Au
Mr. Speaker, Mr. Speaker. Jana tulikuwa tunaambia Zuchu ya kwamba hata perform Kenya. Alikuwa anadhani ni jokes. Zuchu ange perform Kenya. Kwanza watu wa Tanzania mwende mtairi kwanza. Hatuwezi ongea na watu hawajatairi. Endeni mtairi kwanza. Nyinyi ni watu senzi sana.
Uchumi yenu iko chini. Milioni yenu ni shilingi 1 ya Kenya. Na mnataka kuongea na sisi. Hamna uwanja, hamna hata airport. Mkitaka kuenda nje mnakuja Kenya ndio mnapanda ndege mnaenda nje. Hamna hata airport na mnapishana na sisi.
Kwanza tutawapea shilingi 10 mnunue gari.
Hamjui hata kupanguza matako.
Tutawapea shilingi 10 mnunue gari. Shilingi 10 yetu ya Kenya inanunua gari huko.
Ina shilingi 10 ya Kenya inanunua mandazi hapa Kenya, lakini kwenyu inanunua gari. Hamna akili. Hamna akili. Zuchu wewe ni malaya sana.
We, mlifanyia nini Zuchu? Zuchu atairudi Kenya kweli? Udem niliwaambia if you want to go down just beef with Kenyans. Dem ameenda kuperform, Wakenya wameanza kuimba national anthem. Wakamaliza kuimba na Kiswahili, wakamaliza wakapata Zuchu hajamaliza kuperform, walianza kutranslate hiyo national anthem in English mpaka akamaliza. Mnajua Zuchu ametravel Tanzania usiku na disappointments. Kenya.
Yaani Wakenya sio na madudu gani kichwani kwao. Juzi tena mtu kaeti sijui nani anaitwa msanii gani, eti anachati na mimi sijui anamwambia oh, mimi nakupenda lakini ndio uniacha.
Actually, siku zote Wakenya huwa hawamchukii mtu bure. Wakenya huwa hawaweki vita na mtu bure kama hajawakosea. Narudia, mimi ni Mtanzania kweli, lakini Wakenya ni wamenyooka. That's a reality. Zuchu alienda kuperform Kenya, sawa, wakaanza kuimba wimbo wa taifa. It means Wakenya walikuwa wanalipa dharau alizowaonyesha. Zuchu alisema hatoweza kuperform kwenye show yoyote Kenya. Alisema hawezi kuomba kolabo na Mkenya yoyote. Umbea wake mwingine huu hapa, alikuwa anawasema kwenye vyumba vyumba, huu hapa.
Yaani Wakenya sio na madudu gani kichwani kwao. Juzi tena mtu kaeti sijui nani anaitwa msanii gani.
Sasa anyway, mi siwezi kutetea ujinga. Mi mwenyewe naungana na Wakenya. Wakenya mmefanya kitu poa sana. Kwa nini? Mtu mwenye dharau anayeonyesha dharau analipwa dharau. Hakuna unafiki. Sure. Yaani hakuna unafiki. Watanzania baadhi wanaongozwa kuwa na unafiki. Lakini mimi nimekunywa maji ya bendera ya ukweli. Nitakuwa mkweli. Haijalishi tumetoka nchi moja. Mimi siwezi kushadadia uongo, siwezi kushadadia unafiki. Kwa hiyo Wakenya mmefanya jambo jema, mmenyooka. Zuchu aliwaonyesha dharau, mmemlipa kwa dharau. Thank you.
Na haikumwendea poa. Kama msanii, najua ni jambo gumu sana wakati ambapo audience imekataa story yako. Mtu usikia drained, mtu usikia frustrated. Yaani kama kuna funzo nimejifunza tokana na.
Asante, naenda kwenye show.
You know what you're saying?
Yeah, it's packed.
How is it? I missed
No.
Do you like my chain?
Yes, I like your outfit.
I never record. How's it going?
Shwari, so I wanted to call you to ask you about something.
What is it?
Yesterday night, tulivyokuwa tumelala, somebody called Amanda was calling, calling. Do you know those people who are calling ambao ukikata, you're declining, they still keep calling. Her name was Amanda. So I wanted to ask you on your phone, who is Amanda?
She was calling you. Calling me?
You know what I mean?
Si, sidhani kama sielewa.
On your phone yesterday night, we were sleeping. Somebody named Amanda was calling your phone. Like calling, calling, calling. Hata nikidecline, she kept calling back.
Unipigia mimi?
Yes. So who is Amanda? Is it network? Hello, unanisikia?
Babe,
Ebe,
by the way, I was asking you, who is Amanda?
unasikia?
Who is that Amanda?
Amanda yani?
The one that was calling you, you know Amanda gani?
What are you talking about? Keri sielewa.
There is somebody named Amanda kwenye simu yako and kuna hadi love emoji.
Can you hear me?
You can't hear me? Hello? Hello? Is it network? You shaked your eyes, so I know it's not network.
Can you hear me?
Fumbo amenipa pesa, asante.
Amekupa hela?
Yeah, nimepata leo.
Sawa. Ile tu kitakuwa nazingua ni mshikaji wangu.
Umesikiliza nyimbo nilokutumia?
Basi nyuma nimesikiza.
So who is Amanda?
Uko Amanda gani baby?
Who is
Unanisikia hapo?
When it comes to Amanda, when I ask you about her, hunisikii.
Unanipata?
Nikikuuliza kitu kingine unajibu vizuri. When I ask you about her, you don't hear, you can't hear me. When I ask you about something else, you answer. Hello? Hello? You know what?